Karibu ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Ditech BizLink. Ni siku nyingine tena tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu, na leo bado tuko katika upande wa biashara na ujasiriamali. Lakini pia katika upande huo wa biashara na ujasiriamali bado tuko na walimu. Leo bado niko na walimu wa somo la biashara katika mtaala mpya wa elimu ya sekondari Tanzania. Leo tutakuwa tukiangazia namna ya utoaji wa project, inaitwa project assignment kwa wanafunzi. Hiyo kumekuwa na changamoto pia, watu wengi maswali kama imekuwa mengi hivi. Sasa tunakusogezea namna ambavyo utakuwa na uwezo wa kufanya assignment kwa wanafunzi wako, na leo tutajikita zaidi kwenye assignment ya kwanza. Assignment ya kwanza ambayo kwa mujibu wa syllabus ya form 1 inatolewa muhula wa kwanza wa masomo ya watu wa form 1. Sasa twende wote kwa pamoja ili kusudi tuweze kushirikiana na kubadilishana mawazo ni kipi ambacho kinahitajika kuweza kufanyika. Kama ambavyo tulikwisha kusema katika vipindi vyetu vya awali kwamba ufundishaji wa somo hili la biashara uko katika vipengele vikuu vitatu. Kipengele cha kwanza kinahusu projects, kipengele cha pili kinahusu expect, tulikwisha kuiona ina maana gani na namna ya kufanya CBC expectation darasani kabla ya kipindi tulikwisha kuifanya. Lakini kipengele cha tatu kinaitwa connect, namna ya kuunganisha masomo tunayowafundisha na ulimwengu halisia kwa kutumia mifano halisi, case studies, iliyotokea au iliyowahi kutokea katika ulimwengu wa kibiashara, ulimwengu halisia wa kibiashara. Sasa katika hicho kipengele cha projects tutakuwa tukiangazia namna ya utoaji wa project. Lengo la utoaji wa hizi project ni kuwahusisha wanafunzi katika shughuli za utendaji, shughuli za kutengeneza ujuzi, shughuli za mikono, shughuli za kuchakalika nje ya darasa ili kusudi kuweza kutengeneza ujuzi wao katika maeneo mbalimbali, kuandaa ujuzi wao katika maeneo mbalimbali. Sasa kabla ya kufanya project assignment, project 1 assignment, kumbuka kwamba siku hiyo unayoenda kufanya project assignment, topic yako itakuwa ni hiyo project assignment. Lakini kama topic yako ya siku hiyo itakuwa ni project assignment, kumbuka kwamba unapaswa kuanza na CBC expectation presentation kama ambavyo huwa unafanya kwenye vipindi vingine, kama ambavyo tulikwisha kusema katika vile vipindi vilivyopita. Kwa hiyo hakikisha unaanza na CBC expectation kwanza kabla haujaanza kupresent hii project ya assignment yako kwa wanafunzi wako. Baada ya kuhakikisha kwamba umeshamaliza lile zoezi la CBC expectation, kinachofuata sasa ni kipindi chako cha siku hiyo. Vitu vya muhimu ambavyo unapaswa kuvikumbuka na kuvizingatia kabla ya kuingia darasani. Kitu cha kwanza unachopaswa kuandaa ni lile bango linalohusiana na hiyo project ambayo unaenda kuiassign, kwa maana ya project 1. Maana hilo bango ndio lina maelekezo ya namna ambavyo Uta assign hiyo project kwa wanafunzi wako. Kwa hivyo unapaswa kuhakikisha hilo bango lipo na wakati wa kwenda darasani unakwenda nalo. Lakini kingine, wakati wa uwasilishaji wa hiyo project yako kwa wanafunzi wako, hakikisha unawasaidia waweze kuelewa uhusiano wa project wanayoenda kuifanya na namna inavyoweza kuhusika na ulimwengu halisia wa biashara. Kwamba ina uhusiano gani hiyo project na ulimwengu halisia wa biashara. Kwa lazima uwaweke sawa ili kusudi wanapoenda kufanya waweze kuconnect dots kati ya hiyo project na ulimwengu wa biashara. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana kuzingatia. Lakini jambo la tatu, hakikisha wanafunzi wako unawaweka katika makundi, project groups. Lakini katika hizi project groups waweke kulingana na uwezo wao, kwa sababu umeshafanya nao kazi muda mrefu, utakuwa unajua nani anaweza kufanya nini, nani ana kipaji gani. Yani kwa hiyo unawapanga kwenye groups kulingana na uwezo wao, unawasambaza kulingana na uwezo wao, ili kusitokee na grupu moja ni dhaifu na grupu jingine lina nguvu sana, grupu moja lina watu wanaojua kidogo sana na grupu jingine lina watu wanaojua sana. Kwa hiyo wachanganye kwa namna hiyo. Zingatia gender wakati unapotengeneza hayo magrupu yako. Lakini baada ya hapo, kinachofuata sasa, bango hilo ambalo unalitumia kwa ajili ya kupresent project yako utakuwa umeshalibandika, umelitundika pale pale mbele. Bango hili huwa tunaliita ni project poster. Project poster ni kama ambavyo unaiona hapo mkono wa kushoto. Project poster ni hii hapa. Ngoja nikuonyeshe tafadhali. Project poster ni hii hii unayoiona hapa. Hii ndio tunayoita project poster, na hii ni project poster ya project 1. Project 1 kwa ajili ya watu wa form 1 kwa term ya kwanza inaitwa mapping and idea creation. Project ambayo inawasaidia kuandaa mawazo ya biashara. Kuna watu wengi wamechanganya, walikuwa wameshaenda mpaka hatua ya production, watu wameshaanza kuzalisha. Sio kitu kibaya, lakini hakikisha kwanza wanapitia hii hatua ya kugundua na kutengeneza mawazo ya biashara kabla hawajafikia kwenye uzalishaji. Project ya production iko form 2 nafikiri, kama sio term ya kwanza basi term ya pili. Kwa hiyo zingatia hilo, twende hatua kwa hatua ili kusudi kuweza kuwajengea msingi hawa watu kabla hawajaanza kufanya uzalishaji. Kwa hiyo hii ambayo unaiona hapa ndiyo tunaiita project poster. Kwa hiyo lazima uwe nayo na uitundike wakati ukiwa unafanya presentation. Sasa twende hatua moja baada ya nyingine, twende step moja baada ya nyingine. Step kama umeweza kuona vizuri hapa, ukiangalia vizuri kwenye project poster yako, hii project poster iko na hatua tatu kuu za msingi. Hatua ya kwanza inaitwa map the resource or skill of your community. Katika hii step ya kwanza wanafunzi wana machaguo mawili ya kufanya, either chaguo A au chaguo B. Kwa hiyo wataamua wao kama kundi wanachagua chaguo gani kati ya hayo mawili. Chaguo la kwanza linaitwa resource map, ambayo ni kwa Kiswahili tunaweza kusema ni ramani ya rasilimali zinazopatikana kwenye jamii. Katika step ya kwanza ya resource map watatakiwa kuchora ramani kuonyesha maeneo mbalimbali ya umma kama bustani, fukwe, vituo mbalimbali, maeneo ya kiuchumi kama maeneo ya biashara, masoko, benki, lakini maeneo ya mashirika mbalimbali kama shule, makanisa, hospitali, maofisi na mazingira, kwa mfano barabara, vyanzo vya maji na maeneo ya utupaji wa takataka. Hiyo ndio option ya kwanza. Kwa hiyo utawapatia hiyo option kama wanaweza wakafanya hiyo, kuchora ramani kama inavyoonekana hapa chini ikionyesha hayo maeneo ambayo nimekwisha kuyaeleza. Lakini katika option ya pili, hawa watu wanaweza wakaamua kuchagua kuchora ramani ya ujuzi kwenye hilo chaguo la pili. Ramani ya ujuzi maanake ataandika ujuzi na rasilimali za wanachama wote wa kikundi chake cha mradi. Na katika kikundi nimesahau kusema hawatakiwi kuzidi watu 10. Kwa hiyo wataandika ujuzi walionao wale wana kikundi wote 10. Halima ana ujuzi gani? Shabani ana ujuzi gani? John ana ujuzi gani? James ana ujuzi gani? Kwa hiyo taandika huo ujuzi wao. Na lakini pia wataandika ujuzi wa watu wengine 10 kutoka mazingira ya pale pale shuleni na kwenye jamii zao. Kwa mfano mwingine atasema mimi yuko dadangu anaitwa Mwajuma ni msusi. Mimi kuna dadangu anaitwa Bakari anamiliki duka. Mimi kuna dadangu anaitwa Esther, ni mtengenezaji mzuri wa mapambo. Kwa hiyo wataandika huo ujuzi wa watu kwanza, watu 10 wa grupu lao na watu wengine 10 kutoka shuleni na kutoka katika jamii yake. Na watu hawa watakao wapata wawe ni watu ambao kikundi chao kinaweza kujifunza ujuzi kutoka kwa hao watu utakaowasaidia kuanzisha mawazo ya kibiashara. Kwa hilo ni la msingi sana. Wakati unawaelekeza na kuwapa maelekezo lazima uwasaidie kuweza kujua namna hiyo. Kwa hiyo sasa kwenye step 1 kama nilivyokwisha kusema, watachagua either wafanye kuchora ramani ya rasilimali ambayo ni option A, au wachore ramani ya ujuzi ambayo ni chaguo B. Kikundi sasa kitaamua kinafanya kipi kati ya hayo mawili. Katika hatua ya pili, wanakikundi katika hatua hii ya pili watatakiwa kutokana na hatua ile ya kwanza waliopita, wanapaswa kutambua na kuorodhesha mahitaji 10 walioyaona katika jamii kulingana na rasilimali ambazo wameziona. Kwamba jamii inahitaji nini sasa. Yaani kutokea kwenye step ya kwanza basi wataorodhesha mahitaji 10 ambayo yanapatikana kwenye jamii kutokana na kile walichokifanya kwenye ile hatua ya kwanza. Wataorodhesha mahitaji hayo, lakini na mawazo 10 ya biashara yanayotokana na mahitaji hayo watakayoyaorodhesha, mahitaji ya jamii watakayoyaorodhesha. Kwa mfano, unaweza kuangalia kwenye screen yako. Labda wameenda wakagundua kwamba hitaji la jamii yao, hitaji moja la jamii yao ilikuwa ni upatikanaji wa mboga za majani kwa bei nafuu, affordable fresh vegetables, upatikanaji wa bei nafuu wa mboga za majani. Hilo ndio hitaji la jamii yao. Wazo la biashara linalotokana na hilo hitaji ni nini? Kama hitaji lilikuwa ni upatikanaji wa mboga za bei nafuu, basi sisi wazo letu la biashara litakuwa ni kukuza au kulima mboga mboga ili kusudi kuweza kutimiza takwa au hitaji la jamii yao ambayo wamekwisha kuliona. Kwa hiyo wataorodhesha hayo mahitaji, kila hitaji la jamii na aina ya wazo la biashara walipata kutokana na hitaji hilo. Hitaji la jamii, wazo la biashara linalotokana na hitaji hilo la jamii. Kwa hiyo ndio katika hii step ya pili wataandika na yenyewe. Kwa hiyo kwenye step ya pili hicho ndicho kinapaswa kufanyika. Lakini katika hatua ya tatu na ya mwisho, Hawa watu wanapaswa kuandaa wasilisho la mawazo yao matatu bora ya biashara walioyapata kutokana na hatua ile ya pili. Sijui kama tunaelewana vizuri. Wasilisho, watatakiwa kuandaa wasilisho la mawazo yao matatu bora ya biashara walioyapata kutokana na hatua ile ya pili ambayo tumekwisha kuiona. Aha. Kwa hiyo watafanya hivyo. Watafanya hivyo, wataandaa hilo wasilisho. Sasa hili wasilisho wanaliandaa kwa namna gani? Lina vitu gani vya msingi wasilisho watakaloliandaa? Kitu cha kwanza ambacho wasilisho hili linapaswa kuwa nacho ni jina la biashara, business name au logo. Unaweza ukaangalia hapa kwenye picha yako, kwenye screen yako hapa ninapoonyesha hapa, wanafunzi hawa wameshaandaa wasilisho lao likionyesha jina la biashara yao lakini na logo yao. Unaona, unaweza ukaona picha ya logo ya biashara yao. Hawa ni food delivery, unaona logo ya biashara yao. Hawa ni poultry farming, unaona logo yao. Kwa hiyo wanafunzi wataandika jina la biashara yao katika zile biashara zao tatu walizozichagua, biashara bora, na kuchora na kutengeneza logo. Wataandika jina lakini na logo ya biashara yao. Lakini jambo la pili, bidhaa ama huduma gani ambayo itatolewa na hiyo biashara yao wanatakiwa waieleze. Wataeleza aina ya biashara au aina ya bidhaa au huduma, lakini wataonyesha mfano wa bidhaa au huduma hiyo wanayoenda kuitoa katika picha au mchoro. Unaweza ukaona hapa huyu ametengeneza wazo lake ni la grocery, lakini kuna picha hapa inayoonyesha kibanda ambacho nafikiri ndio grocery. Huyu wazo lake la biashara ni food delivery, unaona ana pikipiki ambayo ina box la kubebea chakula na kusambazia. Hii ndo bidhaa yake. Unaona huyu mwenye wazo la poultry farming amechora picha ya kuku kwamba bidhaa yake ya hiyo biashara ni hao kuku. Kwa hiyo wataandika kwa namna hiyo. Lakini jambo la tatu wanalopaswa kuonyesha kwenye wasilisho lao ni kwamba jamii itanufaika nini kutokana na biashara hii na wazo hii na biashara yao hiyo ambayo wanategemea kuianzisha. What will be the community impact? Kwa hiyo wataeleza na kuandika impact itakayoletwa na hiyo biashara yao katika jamii. Jambo la nne, hawa watu wataorodhesha resources zinazohitajika katika hiyo biashara yao. Wataandika resources zinazohitajika katika hiyo biashara yao. Ni resource gani wanahitaji ili kuweza kufanikisha hiyo biashara yao. Kwa hiyo wataandika pia. Na jambo la tano na la mwisho, wataandaa jedwali. Wataandaa jedwali kuonyesha mauzo wanayotarajia kuyafanya au kuyapata kutokana na hiyo biashara yao watakayoianzisha. Unaweza ukaona hapa chini kwenye aina ya jedwali ambalo wanapaswa kuliandika. Kwa mfano wa kwanza hiyo, labda biashara ya kwanza, watatengeneza item 5 na hizo item 5 zitauzwa kila moja kwa shilingi 5,000 5,000. Kwa hiyo kutokana na hizo item 5 watapata kiasi cha shilingi 25,000. Kwa hiyo hivyo ndivyo watapaswa kuandika. Hivyo ndivyo watapaswa kuandika. Hilo ndilo litakuwa wasilisho la hiyo biashara yao. Sasa vitu muhimu ambavyo tunapaswa kuvizingatia utakapokuwa umemaliza hiyo hatua ya tatu, maanake utakuwa umeshamaliza na kukamilisha wasilisho lako, kuwapatia hizo project, na tayari watakuwa wako vizuri kwa ajili ya wasilisho hilo.
Utakapomaliza kufanya wasilisho lako, utawapatia mahitaji yote ya msingi kuwawezesha kuandaa mawazo yao ya biashara. Kwa mfano markers, marker pen, manila cards, flip charts, rangi. Utawasaidia waweze kupata hivyo vitu kiurahisi ili kusudi wasipate kisingizio cha kwamba walishindwa kufanya project kwa sababu ya kukosekana kwa vifaa hivyo. Lakini jambo la pili ambalo unapaswa kuzingatia, ugawaji wa miradi hii, project assignment inashauriwa ufanyike wiki 2 kabla wanafunzi hawajaenda mapumziko ya likizo fupi. Likizo fupi, lengo la kuwapa assignment, kuwa assign hizo project kabla hawajaenda likizo ni nini? Ili upate muda mzuri wa kukaa pamoja nao na kushauriana nao namna bora watakayoenda kuandaa miradi hiyo. Na kuna wakati mwingine wengine wanaweza kawa wameshaanza ndani ya huo muda ambao uliwapatia hiyo assignment hapo hapo kabla hawajafunga. Kwa hiyo watafanya, watakuletea, utaangalia nini cha kuwashauri, nini cha kuboresha, ili kusudi watakapoenda basi likizo wakafanye vizuri zaidi. Lakini jambo la tatu la muhimu la kuzingatia, uwasilishaji wa miradi hii, presentations, baada ya kuiandaa, utafanyika wiki ya kwanza baada ya mapumziko mafupi ya kila muhula. Kwa mfano mwezi baada ya likizo ya mwezi wa 4 na wiki ya kwanza baada ya mapumziko ya likizo ya mwezi wa 9. Kwa hiyo unapaswa kuzingatia hilo. Namna ya uwasilishaji wa hizi project, tutakuwa na session nyingine ambayo tutaelezea namna ambavyo presentation za hizi project zinapaswa kufanyika. Kwa hiyo usikose kuendelea kufuatia channel yetu ili kusudi basi uweze kuendelea kupata maelekezo na kujifunza, tuweze kujifunza pamoja namna ya uwasilishaji wa miradi hiyo ambayo watakuwa wameandaa wanafunzi. Jambo la nne ambalo unapaswa kukumbuka, kila darasa litakuwa na miradi miwili kwa mwaka, yani form 1, form 2, form 3, form 4. Kila darasa litakuwa na miradi miwili kwa mwaka, mradi mmoja katika kila muhula. Na uandaaji wa miradi hiyo, kama nilivyokwisha kueleza, utafanyika katika muda ambao wanafunzi watakuwa na muda wa uhuru, free time. Hawapaswi kufanya katika kipindi cha muda wao wa madarasa ili kusudi kutoathiri vipindi vingine. Au miradi hii inapaswa kufanyika wakati wa likizo fupi ya muhula wa kwanza, kwa maana ya likizo ya mwezi wa 4 kwa project au mradi wa kwanza, na likizo fupi ya muhula wa pili kwa maana ya mwezi wa 9 kwa project ya pili ya kila darasa. Kwa hiyo lazima tuzingatie hayo mambo ili kutokuathiri ratiba zingine za wanafunzi wetu. Kwa hayo niliyokwisha kuyasema, nafikiri tuko pamoja. Kama kutakuwa na swali basi unaweza ukatupia komenti yako katika sehemu ya comment ya channel yetu, au unaweza ukatuma swali lako kwa ajili ya kuelewesha zaidi kupitia hiyo namba ya simu ambayo unaiona kwenye screen. Lakini kumbuka usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, ili channel yetu iweze kuendelea kuwanufaisha watu wengi zaidi. Jina langu mimi ninaitwa Sule, nilikuwa na wewe katika wasilisho hili. Basi tukutane wakati mwingine tutakapokuwa na wasilisho jingine, aidha katika mambo haya ya biashara na ujasiriamali, au katika music, elimu ya muziki, au katika teknolojia ya kompyuta, habari na mawasiliano, au katika elimu ya usalama barabarani.
Tuko hapa kwa ajili ya kuhabarishana na kupeana mawili matatu yanayoweza kutusaidia katika shughuli zetu. Kwa hiyo nipende kuaga hadi wakati mwingine, tukutane Ditech Business Link. Karibu.